Ili kuepuka ndoa iliyopangwa na baba yake, mwana wa mtu tajiri zaidi alijificha kama msafishaji, lakini sekunde ijayo alimgonga bila makusudi msichana aliyevaa gauni la harusi. Msichana mara moja akasonga mbele kumkagua mwanaume. Kwa mshangao, mwanaume ghafla akamshika mkono wa msichana na kujifanya kumwomba ndoa. Hakika, mwanaume alifaulu kumdanganya askari wa ulinzi aliyetumwa na baba yake. Baada ya kumshukuru msichana, alikimbia kwa haraka mahali hapo. Msichana ndipo akatambua amechelewa alipofika kwenye studio ya picha kukutana na mchumba wake. Alimkuta akipiga picha za ndoa na mchumba wake wa zamani. Mara moja akasonga mbele na kumuuliza mchumba wake kuhusu vitendo vyake, lakini mchumba hakuonyesha hatia hata kidogo, na hata akadai kuwa msichana alikuwa tu muuzaji wa mitaani, wakati yeye sasa ni meneja katika kampuni ya mtu tajiri zaidi. Ili kufanya mambo yawe mabaya zaidi, mchumba akajaribu kumpendeza mchumba wake wa zamani kwa kumwomba msichana avue gauni lake la harusi. Mchumba wa zamani hata akadai kuwa yeye ni binti wa familia tajiri zaidi, lakini kwa bahati mbaya, mwana wa mtu tajiri alikuwa pia ametoroka kwenda studio ya picha na akasikia mazungumzo kati ya mchumba na msichana tajiri. Msichana alipomwona mwanaume, mara moja akamvuta mkononi mwake na kutangaza hadharani kuwa yeye ni mchumba wake mpya baada ya kujua hadithi nzima. Mwanaume akaamua kumsaidia msichana na kumwadhibu mwanamke mjanja aliyejifanya kuwa mrithi tajiri, lakini akiwa amevaa kama msafishaji, hakuna mtu aliyeamini utambulisho wake wa kweli. Msichana kisha akasema hadharani kuwa nafasi ya mchumba kama meneja ilikuwa kabisa kutokana naye, lakini mchumba akakiona ni jambo la kicheshi. Mchumba wa zamani hata akasema msichana lazima ni mwenda wazimu. Msichana hakutaka kuendelea na ubishi na akaonya mchumba kuwa atafukuzwa kazi hivi karibuni, lakini mchumba hakuchukua jambo hilo kwa uzito. Kisha msichana akamvuta mkono wa mwanaume na kuondoka mahali hapo ili kupata msaada bora zaidi kutoka kwa mwanaume. Msichana akapendekeza ndoa ya bandia. Mwanaume pia chini ya msongo wa maana kutoka na familia yake kuoa alikubali. Hivi karibuni wote wawili wakapata cheti cha ndoa pamoja. Msichana alipofika kampuni ya mtu tajiri zaidi kumfukuza kazi mchumba wake wa zamani, alizuiliwa na walinzi, lakini msichana akaenda moja kwa moja ndani ya kampuni. Sekunde ijayo aliletwa mbele ya mchumba wake wa zamani. Mchumba wa zamani mara moja akamdhihaki kwa ujinga wake na alikuwa karibu kumtoa nje, wakati mwana wa mtu tajiri zaidi, pia mme wa msichana wa ndoa ya haraka, akafika.